Kwa majina naitwa Hilda Martin Kambanga, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Leo hii tarehe 26 mwezi wa 5, Chama cha Mapinduzi kimeamua kuandaa mkutano wa hadhara ili kupata fursa ya kuwaeleza utekelezaji wa ilani wananchi ambao walipata fursa ya kuwachagua viongozi wetu wa kiserikali. Lakini pia Chama cha Mapinduzi tumeamua kumualika mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo akiambatana na diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo ndugu Joseph Thomas Kireru. Watakuwa katika mahala hapa kwa ajili ya kuelezea yale yaliyotekelezwa kwa kipindi cha miaka miwili tangu wamechaguliwa. Lakini pia watatoa fursa kwa wananchi kusikiliza kero na maoni mbalimbali ili waweze kupata ajenda za kupeleka bungeni kwa mheshimiwa mbunge, lakini WDC kwa maana ya diwani, ili waweze kukizi mahitaji ya wananchi wanaowaongoza. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wa serikali kwa maana wameenda kutimiza moja ya ahadi waliokuwa wameahidi kwa wananchi wetu mara baada ya kuwa wamechaguliwa, kwamba watarudi kwa wananchi ili kuwapa fursa ya kuwasikiliza nini wanahitaji, lakini wana kero ya kiasi gani katika muda huu wa miaka miwili. Asante.
Nimesema tuandalie nyimbo ya kitaifa ambayo itapigwa kwa uzuri tu. Wananchi Muneza ni ruksa, kwa sababu hiyo biti inachezeka. Asante dadangu Ng'ombe na dadangu Sofia Jaribu. Na vigelegele wanawake, viongozi wetu wanaingia katika viwanja hivi. Asante sana. Asante mama Rumanguwe na kuona unatingisha manyunyu. Asante sana. Asante, asante. Mheshimiwa mbunge, tumpigie vigelegele. Vigelegele vingi, vigelegele na nderemo. Mbunge wetu kipenzi chetu, kijana mzalendo kabisa, anaingia katika viunga hivi vya mkutano huku akinyosha mkono kuwasalimia wananchi wetu. Huu ni utaratibu wake, ni utaratibu wa viongozi wetu wa kiserikali. Tunaona Mheshimiwa mbunge ameongozana na Mheshimiwa diwani, hawa ni watumishi wetu.
Kiswali jingine, huyu anasema kero yetu wafanyabiashara wa mtaa wa Farasi na wananchi tunaomba tuongee. Sasa mko wapi? Farasi. Farasi mpo? Haya, mpe maiki pale asikie kwa mheshimiwa mbunge.
Jamani, za saizi
Sikitiko langu kwamba katika mambo ya TASAF sisi wazee tumesahauliwa sana. Mara ya kwanza walikuja kuandikisha, lakini akachukuliwa majina yetu sisi yakafunikwa, akapewa wale watu ambao wasiohusika, sisi wahusika tumefunikwa mpaka leo. Nikienda kuuliza niliambiwaje kwamba wale waliokuwa wanachukua kipindi kile ni watu wa chama cha upinzani. Mpaka leo kila nikiuliza naambiwa bado tafika, bado. Kila sisi wazee tumesahaulika mpaka mahospitalini unakwenda unaambiwa toa hata shilingi 7,000. Hali kama hii nitaipata wapi? Lakini sitosema mengi, nikisema mengi naona ukurasa utaisha. Tumesahaulika sana.
Haya mama, nimekusikia mama, asante sana.
sisi pale Mwananchi, sisi ni wafanyabiashara pale wa muda mrefu, lakini cha ajabu tunasumbuliwa kila siku, biashara tufanyi kwa raha. Mbunge walisema mara kwanza kipindi wanajenga barabara tusogee nyuma, tukasogea na tuko mbali na barabara kabisa, hatuko maeneo ya barabarani, tupo kwenye ukuta kabisa wa ami, lakini biashara tufanyi kwa raha. Hivi leo yenyewe Tumekuja kule asubuhi, kaja sijui mtendaji kaja pale, alipokuja pale amesema leo mbomoe mabanda, hamna kufanya biashara. Tukamuuliza kwa nini? Nimeagizwa serikalini, sitaki kujua masuala yenu hayo, msifanye nini biashara. Tukasema sasa tusifanye biashara kwa sababu gani? Na sisi ndo tunategemea, tunalisha watoto, tunasomesha kwa ajili ya biashara zetu. Sasa unaposema tusifanye biashara, sisi twende wapi? Akasema mtajua wenyewe, mimi sitaki kujua, mimi nimeagizwa serikalini. Hayo mimi sitaki kuyajua. Na mpaka hivi sasa ninavyoongea mwanze kubomoa, kesho Jumamosi mmalizie. Na hivi ninavyoongea walikamatwa wenzetu wawili. Wako ndani mpaka saizi, na kama wametoka saizi hivi jioni, sisi tupo huko. Na akasema kuna sehemu mimi naenda na mpaka nirudi mimi ndo nije kuwatoa. Anataka sisi tufanye biashara gani? Anataka tukajiuze? Mimi nasomesha na mwezi wa pili nimetoka kufiwa mme wangu, nimeachiwa mtoto wa miaka 2, na yule mtoto mimi nitamleaje? Sina sehemu ya kwenda. Mimi na zaidi ya miaka 10 pale Mwananchi nafanya biashara, mbunge. Anataka mimi niishi maisha gani? Naomba unisaidie.
Asante dada Teresia, umeeleweka. Ni kero kwa wafanyabiashara, manyanyaso. Haya. Lakini kuna swali jingine Mheshimiwa mbunge hapa limekuja, uongozi wa stendi ya mabasi Mabibo, changamoto moja, stendi haijakamilika pamoja na vyoo. Mbili, tunaomba stendi iwe na taa. Tatu, mitaro ya maji machafu midogo. Nne, tunaomba dustbin la uchafu. Tano, tuna Ngosha anatoza wafanyabiashara ushuru, anasema yeye mwenyekiti. Je, amechaguliwa na nani huyo mwenyekiti? Hizo ndio kero zao, sehemu ya wadau wa stendi ya mabasi pale Mabibo ambapo asubuhi umetembelea. Nakushukuru, endelea kwa utaratibu.
Mabibo oye! Maswali safi. Sasa kuna maswali ya mimi kujibu hapa na mengine watajibu wenzangu. La kwanza ile kausha damu. Yule bibi mikopo yuko wapi? Bibi maendeleo. Hebu naomba useme kidogo, waelimishe wananchi kidogo. Wananchi wetu wana hili swala la kausha damu, nimepita kwenye mitaa, kila mtaa kuna akina mama ambao wanakaushwa damu, madeni. Hii ni tatizo kubwa sana. Mtoe elimu kwa wananchi jamani. Hebu mpeni mic hapo mama maendeleo aseme kidogo.
Asante. CCM oye! CCM safi! Asante sana Mheshimiwa Mbunge, mikopo ya kausha damu ni mikopo ya watu binafsi, sio mikopo ya manispaa.
Najua. Lakini tuna jukumu la kuwalinda watu wetu, hata kama ni binafsi, sisi ni serikali, lazima wananchi wetu walinde, ni kazi yetu hii.
Ni kweli tunawaelimisha wananchi kwamba waweze kujiwekea wenyewe akiba kama wataweza, vile vile wafanye hata kama kuna vibati pia vinasaidia kupata mtaji. Kwa sasa hivi mikopo imesimamishwa kidogo, kwa hiyo tunaposubiri mpaka ifunguliwe tuwe na jitihada za ziada. Na sisi Mabibo hapa kuna jukwaa la wanawake lipo hapa, kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha kama kikoba kwenye ile jukwaa tupate mitaji. Ndio lengo letu, ndio hilo.
Haya.
Kwa majina mimi naitwa Juma, natokea Mabibo Farasi. Kuhusiana na mkopo, sisi ni kikundi chetu kinaitwa Vijana Elite Group, tuliapply mwaka jana mwezi wa 10. Tulipata mkopo wa milioni 6. Tumefanya ambavyo tulivyokubaliana kama kikundi na hela zote tumerejesha. Tunategemea kukopa tena. Kinachowashinda vijana wengi ni kitu kimoja, mimi nimegundua.
Naomba vijana msikilize, vijana msikilize.
Vijana wanapofeli ni kitu kimoja. Wazungu wanaita tolerance, uvumilivu. Yaani uwezo ukachukua tu ukaenda kwa apply ukapata hapo hapo. Sisi tuliapply mwezi wa 10 tukaja kupata mwezi wa pili. Tuliapply 2021 tukaja kupata 2022 mwezi wa pili. Kwa hiyo tulikaa takriban miezi kama 4 5 hivi. Sasa hapo ndo watu wanashindwa. Hata ukienda kuomba mkopo benki huwezi kupewa siku hiyo hiyo.
Na wewe mradi wako ni nini?
Mradi wetu sisi tulinunua pikipiki tukawapa watu wamerejesha, tumemaliza.
Okay. Mabibo Farasi oye. Haya. Mama, unaweza kashuka tu.
Habari za jioni wananchi wote. Mimi kwa jina naitwa Asha Ali, ni mwanakikundi cha Lolawani. Sisi tuliapply mkopo kwa muda kidogo, yaani inabidi uvumilivu kiukweli. Lakini tulipata shilingi milioni 10 mwezi wa 3 mwaka jana, na mpaka kufikia Disemba mwezi wa 12 tukawa tumemaliza huo mkopo.
Lakini changamoto ni kwamba mkopo sasa hivi tumeambiwa tusubiri, kwa hiyo biashara zinayumba kidogo.
Waziri mkuu.
Naomba mbunge utuangalie katika hilo.
Mradi wenu ni nini? Mradi wenu ni nini?
Mradi wetu sisi tunashona magauni ya vitenge na nguo za watoto, tunasambaza kwenye nani hiyo minada.
Asante. Na mama yupo vizuri, yupo vizuri, yupo vizuri. Kwa hiyo asante. Saa hizi mikopo imesimamishwa na waziri mkuu kidogo na itarudi. Asante sana. Umetoka mtaa gani?
Tufikishie salamu zetu. Tuko Mabibo Loyola.
Mabibo Loyola. Asante.
Kikundi chetu ni Loyola 1.
Okay, asante. Kuna hili swala la TASAF. TASAF ni utaratibu mzuri wa serikali wa kusaidia kaya maskini, na kwa kweli haiangalii itikadi yoyote. Hizi fedha ni fedha za walipa kodi. Unapolipa kodi huangalii chama, uwe chama tawala, uwe chama cha upinzani, uwe una chama, maadamu unakidhi vigezo unastahili kupata kuingizwa katika mfuko wa TASAF. Kwa hiyo tulifuatilie mama. Kwa hiyo waliokunyima mkopo kwa sababu ya chama chako, hii sio sawa. Na watendaji wetu wa serikali sio wanasiasa wala sio makada. Hata mimi ambaye ni mwanasiasa siwezi kuleta ubaguzi kwenye kutoa huduma. Wananchi wakisha kuchagua, wamekuchagua bila kujali chama chako. Kwa hiyo hili sio sawa, tutalifuatilia wale wenye stahiki, akiwepo mamangu pale tupate. Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa gani unatoka mama? Mtaa gani? Jitegemee. Mwenyekiti wa serikali Jitegemee yupo hapa. Hebu tufuatilie kwa mama tujue kitu gani kilitokea, kama nastahiki tuongee na watu wetu wa TASAF, tufuatilie kwa karibu tulijue hili jambo. Lakini niwatolee shaka kwamba serikali yenu haitoi huduma kwa kuangalia itikadi ya mtu. Hilo sio sawa. Hili tutalijibu mwishoni kwa sababu ni kubwa. Uongozi kwenye pale Mabibo tumepita leo, tumeona kuna changamoto ya taa, dustbin. Kuna mengine ni ya serikali ya mtaa. Sasa dustbin hiyo pia tu. Nataka mbunge wenu akamwambia Mama Samia Suluhu Hassan alete dustbin pale Mabibo stand. Mengine ya serikali ya mtaa. Sio, ni serikali ya mtaa hapo, mjiorganize mweke dustbin. Tumeshakubaliana, tumewaambia wenzetu wa TANROADS wataweka taa. Taa hizo ni kazi ya serikali, tuwawekeni taa. Na tutarekebisha yale ambayo yanavuja, lakini muhimu ni kwamba lile soko lipate, ile stendi ipate uongozi mzuri wa vijana wetu hapa Mabibo waisimamie. Kwa sababu bila usimamizi mzuri itabomoka tena, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutalifanyia kazi kwa karibu. La mwisho ambalo limenigusa sana ni hili la mama ambaye ameongea kwa uchungu sana. Sisi tunakaa Dar es Salaam. Dar es Salaam hakunaga mashamba au yapo? Shughuli zetu hizi ni ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa inaniuma roho sana pale ambapo mwananchi amekaa sehemu nzuri anajitafutia riziki yake, halafu mtu ambaye analipwa mshahara kwa kodi za wananchi wa Tanzania anakwenda kumfanyia jeuri mwananchi na kumfukuza pale. Hii kitu ni mbaya sana. Wakati mwingine maafisa wa serikali imejitafutia laana bila sababu. Kwa sababu huyu mama unapomtoa pale barabara, anapofanyia biashara yake, utaenda kumlisha wewe? Watoto wako utawachukua? Mimi mbunge naweza kuwagawia hela nyie hapa, nikawagawia hela nyie, nitaweza? Hasiwezi. Kwa lazima tuheshimu utu wa watu. Chama cha Mapinduzi kwenye sera yake ya msingi sana ni utu. Ile kitu inampatia mtu maisha lazima uheshimu sana. Ameongea kwa uchungu hapa mpaka anauliza nikajiuze. Hii sio sawa. Kwa jambo hili moja, mimi nilikemea, lakini la pili nitafika mwenyewe kwenye hili eneo. Nalifahamu ni pale mwananchi pale. Nije niongee na nyie kesho baada ya mwenge, tukimaliza hapa nije pale ama Jumapili, kwa sababu Jumatatu narudi Dodoma. Kwa hiyo nitakuja hapo. Nije niwasikilize, tuzungumze na watu, lakini nitoe kauli. Sisi kama wabunge wa Dar es Salaam tunakemea na kulaani vitendo vyote vya kuharibu biashara za watu, hasa biashara za watu wadogo. Na jambo hili Mama Samia halikubali. Ameshatoa maelekezo kwamba muhimu ni kwamba usiweke biashara yako kwenye mtaro, kwenye barabara na kwa mpita kwa miguu. Kwa nini watumishi wa serikali mnamharibia mama jina? Hatutakubali. Kwa jambo hili alichukua, tutalifanyia kazi na mimi nitafika hapo niwaone.
Nashukuru sana kwa kuniuliza jambo hili.
Na Mpiza na Josefu Kilelu, jamani nambaliwa
Kutunza ruksa jamani, kwa vijana wetu, kutunza ruksa,
Mabibo ameibeba na yendo wetu diwa.
wanatafuta 200 300,